Bwana Chief Mukasa, Chief Apostle, hebu tuambie bwana neno kidogo bwana, hujaongea siku nyingi. Na wewe unajificha sana bwana. Utafikiri umekuwa mmoja kati ya madaraja makubwa ya kule Dodoma au ni nini? Maana umejificha hutoki kabisa. Hebu ongea, tusalimie dakika kama mbili, nimekupa mbili.
Asante mheshimiwa.
Karibu.
Shalom, shalom. Tupungiane hewani kidogo. Mheshimiwa, ninashukuru kunipa nafasi hii.
Ndio.
Unapokuwepo kama hivi, mimi natekewa nianzie wapi, lakini la kusema ninalo.
Okay.
Nilipata nafasi ulionipa kusema redioni na tukazungumza na baadhi ya watu. Mimi nataka kusema jambo dogo ambalo ni la kiufahamu. Na jana tukiwa redioni tuligusia point mbili tatu kuhusu Mheshimiwa Nabii Mkuu. Mheshimiwa Nabii Mkuu, watu walidai kwamba kuna watu wanaitwa watakatifu na huwa wanapewa hizo nafasi za kuitwa watakatifu baada ya kuwa wamekufa.
Yes.
Na isipokuwa kuna dhehebu lina mtu mmoja wanamuita mtakatifu na anakuwa mmoja.
Uh-oh.
Lakini Biblia inasema watakatifu walio duniani ndio walio bora na ndio ninaopendezwa nao. Sasa tukaenda kwenye point tukasema huyu mheshimiwa, neno mheshimiwa ni la kawaida sana, hata mwenyekiti wa mtaa ni mheshimiwa. Sasa kwa nafasi yako nilisema kama nitapata nafasi, na nimwambia Mungu hata usiku nitasema uitwe Mtakatifu Dr. GeorDavie. Ni sawa kabisa, kwa sababu naomba nitetee hoja yangu.
Tetea hoja yako.
Petro wa kwanza anasema 15 mstari wa 6 kwamba iweni watakatifu kama aliyewaita alivyo mtakatifu. Sasa ikiwa kama ni dai la Mungu aliyetuita yeye ni mtakatifu na sisi tuwe watakatifu, kwako wewe ambaye umekabidhiwa majukumu makubwa na Mungu, na Yesu alisema kazi nifanyazo mimi nanyi mtafanya, naam, na kubwa kuliko hizo, kwa sababu mimi naenda kwa Baba.
Yes.
Yesu hakwenda soko la Samunge.
Yeah.
Yesu hakusaidia watu mitaji. Yesu hakuwapatia watu magari ya kutembelea. Wewe umetoa mengi hapa. Yesu hakusaidia watu physically kuwapa chakula na vitu vingine kama hivi. Yesu alihudumia kahaba mmoja tu aliyekuja kumfuta miguu na akaokoka. Wewe umeita washivasi wote na nilikuwa hapa ukawahudumia. Hizo si ni kubwa kuliko alizofanya? Sasa inakuwaje mtu kama wewe sisi tuogope wanadamu kukuita mtakatifu kiwepo? Mimi naomba kuanzia leo, kama si wengine watakataa, mimi nitakuita Mtakatifu Dr. GeorDavie, balozi wa amani, nabii mkuu wa zamu. Lakini nina maneno ya kuongeza. Maneno yangu ya kuongeza ni haya. Hao wanaoitwa watakatifu wanasema walikuwa na matendo ya huruma kama Teresa wa Karakata, kwa anahudumia yatima, anapenda watu mbalimbali. Wewe unafanya zaidi. Lakini hao wengine wanaoitwa watakatifu naona kama walikuwa wanahudumia watu wa dhehebu lao tu. Wewe huna dhehebu, huna dini, huna kabila,
Yeah. Yes. Ni kweli. Ni kweli.
umezidi hivyo viwango. Hapa kuna kina Abdala, Ashura, Ana, kina mimi naomba nitetee hoja yangu kuanzia leo jamani, Mtakatifu Nabii Mkuu Dr.
Yes.
GeorDavie. Mimi na hoja yangu ndio hiyo.
Basi kwa hoja hiyo nakupa idhini ya kupanda ngazi upige hii nyundo kuhakikisha hoja yako imepita.
Na maokoto ya shilingi milioni 3 weka mkononi. Umeongea points za busara. Jamani, mnaonaje hiyo? Mpe Bwana makofi ya ngurumo. Ah, makofi ya ngurumo ndo hayo. Haya, tunaweza kuketi.